Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mpendwa mtazamaji. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo, Mtumishi Allista Albano wa Gombo Maranatha Church. Ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu aliye hai, na leo ninakuja na neno linalohusu unyakuo, nyakati ambazo tuko sasa. Nazungumzia swala la unyakuo, bado naendelea na taarifa za kuhusiana na unyakuo ama nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu. Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu nitapenda kusoma katika ile sura ya 21. Sura ya 21 katika aya ile ya sura 21 mstari aya ile ya 9, mstari wa 9 ama aya ya 9, kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 21 na aya ya 9. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Niombe kwa ajili haya. Mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuomba Bwana wangu Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu niweze kufikisha ujumbe huu kwa usahihi kwake mtazamaji ama watazamaji wanaofuatilia kipindi hiki, ili mioyo yao, nafsi na roho zao ziwe tayari kabla ya unyakuo, katika jina la Yesu. Amen. Asema, nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina na hali haya mambo sasa yamekuwa yakitokea au kutukia katika maeneo mbalimbali. Ikiwa kama ni mtu unayefuatilia mambo ya habari katika uso huu wa dunia au sayari yetu ya dunia, maeneo mbalimbali kumekuwa na viashiria vya vita au machafuko ama vurugu, na hata sehemu zingine tayari vita vimekuwa vikiendelea mpaka watu wameona kama ni vitu vya kawaida. Hizi ni dalili za mwanzo wa mwisho kabla ya unyakuo, Kristo hajarudi kuja kuchukua wateule wake au kuchukua kanisa lake. Lakini pia amesema kutakuwa na mambo yanayoitana na fitna, fitina. Yaani fitina ni hali ya kutofautiana mtu na mtu, mtu na ndugu yake, mtu na mzazi wake, hata kanisa na kanisa au taasisi na taasisi, maneno ya kuzushiana, kuhisiana, kufarakana, kupandiana mbegu ya chuki na hatimaye hata faraka ama matengano, fitina. Na hii kwa zama hizi imekuwa ikitokea sana katika maeneo mbalimbali. Ikiwa wewe ni mtu unafuatilia mambo ya habari na kama unaishi katika kundi au jamii mbalimbali, utaona haya mambo yanatokea, na hivi vyote ni viashiria vya kabla unyakuo. Tunaambiwa kwamba nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kwa hiyo napenda kukutaarifu wewe ambaye unafuatilia habari za maisha ya sasa na maisha ya milele kwamba viashiria hivi vimeshaanza kuonekana. Kama sio kwenye mtaa wako, umeweza kuona kwenye taasisi yako ama kwenye kanisa au kwenye familia, haya mambo yanatokea, mambo ya fitina, kuchukiana, kuzushiana mambo fulani, kuhisiana mambo ambayo sio, kupandiana mbegu za faraka. Kama nakumbuka leo nilikuwa mahali hivi katika mahakama, nikaona kitu, kisa kimoja nilikisikia kidogo kilinigusa sana. Mzazi mama amekuja kumshtaki kijana wake mdogo tu wa kiume ambaye alimjeruhi mama kwa shambulio la hatari. Yaani mtoto anampiga mama yake mzazi, na mama nimeona umri kidogo umesogea na kijana bado ana nguvu. Na nilimuona kijana amekuja na nguo ambazo zinaonyesha pia zilikuwa zimekaukia damu kwenye mwili wake, kwenye zile nguo, mavazi aliyovaa yule kijana, na inaonekana ametoka mahabusu kama sikosei, lakini amekuja pale nikawa nasikia kwa bahati, unajua sikio alinyimwi kitu, akawa nasikia kwamba yule mama alipigwa na huyo kijana wake maeneo ya kichwani kama kutaka kumjeruhi mama, na alikuwa na nia kama ya kumjeruhi au kumuua kwa mambo ambayo nina sikuyafuatilia kwa kina sana, lakini inaonekana ni masuala ya mirathi au mali ambazo inaonekana mama ndio mwangalizi. Kwa hiyo kijana alikuwa labda anataka kwa matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ilinigusa sana, nikasema kama inafika namna hii ni hatari sana. Kwa hiyo tunaona vita au machafuko hata kwenye familia kwa ajili ya tamaa za mali. Kijana anataka kutoa hayo mama yake na ili apate labda hizo mali. Nadhani kilikuwa kikubwa ndio hicho.
Na tumeshasikia wazazi wakiuliwa na watoto wao kwa sababu ya kutaka mali wazichukue zile kwenye maeneo mbalimbali. Mtu ameua mzazi wake, amemuua, wachukue urithi wa shamba au vitu ambavyo viko kwenye vinahusiana na mali za kifamilia. Hizo zote ni hali ambayo sio nzuri. Fitina kati ya familia na familia, wanandugu kwa wanandugu, majirani kwa majirani. Hivi vyote ni viashiria vya kwamba tunaishi katika nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu kabla ya unyakuo. Kristo karibu anarudi kwa kweli. Kristo karibu anarudi. Kwa hiyo tunapaswa kujipanga na kuwa na utayari kabla ya unyakuo wenyewe haujafika. Na kujipanga maana yake ni kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu Baba na kuyaishi. Na hizi changamoto zinazotokea tunapaswa kuomba na kutafuta jinsi ya kuweza kulitatua kabla ya kuja mambo makubwa. Lakini pia kuna kanisa nimewahi kushuhudia kwamba watu wamemshusha kiongozi wao imani madhabahuni kwa sababu tu ya hisia za matumizi si mabaya ya sadaka, wakaamua kumshusha. Na bahati mbaya karibu wote waliomshusha na kushambulia madhabahuni wote pia walipoteza ajira zao. Mungu kama aliwahukumu pia, naweza kusema Mungu aliwahukumu, walipoteza ajira zao na hata ndoa zao na familia zao hazijaweza kukaa sawa tangu wakati ule walipochukua maamuzi hayo magumu. Kuna hizo. Kwa hiyo ni fitina ambazo zinakuwa zinapandwa, na nimeona pia kwenye baadhi ya makanisa mengine pia hayajaweza kuwa na amani. Kila kiongozi wa ibada anapokuja kwenye hilo kanisa mgeni, inatokea tena fitina kama hiyo nilizungumza hapo mwanzo, zikijitokeza hali zile zile za magomvi, hakuna amani tena, hakuna utulivu, na mpaka wengine wamejaribu kufikiri kwamba inabidi hilo kanisa watu waingie kwenye maombi maalum ya toba ili kutengua yale maneno machafu yaliyotamkwa juu ya mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wana kazi zao, inawezekana pia wana mapungufu, lakini hatupaswi kuwahukumu moja kwa moja na kuwanyang'anya nafasi zao za heshima walizonazo. Leo unakuta badala ya kumpa jina la mtumishi labda mchungaji au kumuita mtume au nabii au mwalimu au mwinjilisti, mtu anamuita moja kwa moja kwa jina lake, kama ni rafiki yake wa kawaida, kama ni mtu wa kawaida, kile cheo ambacho Mungu alimpa ama ile kofia ya heshima, hataki tena kumuita. Unasikia tu fulani bwana, badala ya kusema mtumishi. Unashangaa wewe fulani ni nani, anakuja kwamba kumbe ni kiongozi wa imani, lakini anatajwa kwa jina lake moja kwa moja bila ile na kofia ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Sisemi kwamba mimi naona si vyema, sio heshima, kwa sababu huwezi ukamtaja kiongozi wako hata wa kitaifa ukamuita moja kwa moja jina lake. Usianze na labda cheo pale, mheshimiwa rais, mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge, lakini unapomtaja kiongozi wako wa kanisa jina lake moja kwa moja bila kuweka nafasi yake, kama ni mchungaji au mwinjilisti fulani au mwalimu fulani ama askofu fulani, ni utovu wa nidhamu kwa namna moja. Ni makosa ambayo unaweza kuona ni jambo dogo, lakini linaweza kugharimu sana. Nakumbuka, ngoja tuangalie katika Biblia kama iwapo nitaweza kukumbuka kitabu cha Hesabu, Biblia kitabu cha Hesabu. Roho Mtakatifu anisaidie. Kitabu cha Hesabu kuna mambo yanayofanana hayo yaliwahi kutokea enzi za Musa. Tukiangalia enzi za Musa, kulitokea mambo. Kitabu cha Hesabu sura ya 16, nashukuru nimepata. Kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari ule wa kwanza, ninaenda kusoma hadi pale nitakapoona Roho Mungu akinisaidia. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathan na Abiramu wana wa Eliabu na Oni na mwana wa Pelethi, walikuwa wana wa Reuben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250, watu 250 wakuu wa mkutano, walikuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao, na ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote akawaambia, asubuhi asubuhi Bwana ataonyesha ni akina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakaye mkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogezea kwake. Fanyeni neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, Viteni na moto mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu, inawatosha ninyi enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathan na Abiram wana Eliabu, nao akasema, hatuji sisi. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajitukuza wewe mwenyewe kuwa mkuu juu yetu kabisa. Kisha ukutuleta katika nchi iliyojaa na maziwa na asali, wala ukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao, mimi sikutwaa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele za Bwana kesho, wewe na wao na Haruni, mkatoe kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana vyetezo 250, wewe pia na Haruni, kila mtu nawe na chetezo chake. Basi wakavitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema la kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume cha mlango pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Nataka kuonyesha hapa kwamba wamefika mahali wanaitwa na kiongozi wao, wanasema hatuji. Wanamkataa Musa ambaye amewatoa utumwani Misri kwenye dhiki na mateso. Wamemwambia hatuji. Alafu wanasema kwa nini kujitukuza juu yako? Kwa hiyo fitina ambayo ilitangazwa wakati wa Musa, hata leo katika kizazi hiki cha Agano Jipya kinaendelea katika baadhi ya makanisa au taasisi mbalimbali. Wanashindana na viongozi wao wa imani, wanaonyeshea vidole na kuwahukumu. Tunaona hapa wamesema kwamba nao pia wanaweza kuombea, nao pia wanaweza kutoa na kutoa dhabihu, na Musa aliwaruhusu wafanye, na akamwambia haya na mfanye. Basi wakasema pia wanataka ile nafasi yake, kile cheo alicho nacho yule mtumishi, labda ni mchungaji ama ni kuhani au ni nabii au ni mwinjilisti au ni mwalimu, wanasema na sisi pia tunaweza kuwa makuhani. Kumbe wana eneo lao la kazi, lakini hawataki wameleta hiyo fitina. Kwa hiyo fitina tunaona katika Agano la Kale na Agano Jipya tumeona ipo. Hebu tuangalie pale pale kilichotokea. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni kuambia, jitengeni nyinyi mkaondoke katika mkutano huo ili pate kuangamiza mara moja. Nao wakapomoka kifudifudi wakasema, Ee Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nao utaukasirikia mkutano wote? Angalia, Musa bado akawaombea rehema wale watu wa Kora ili wasiangamizwe wengi, yani ile Israeli yote wasiangamizwe kwa sababu ya Kora. Wakaomba sana, akamsihi Mungu, wakaomba Mungu. Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuambia, ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathan na Abiram. Na basi Musa akainuka na kuwaendea Dathan na Abiram na wazee wazee wakaandamana naye na mkutano na kuambia, na wasii, ondokeni penye hema za watu hao waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na maskani na Kora na Dathan na Abiram na pande zote, nao kina Dathan na Abiram wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hao wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Mungu hakunituma mimi leo, hakunituma. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote. Aha. Walio nao wakashuka shimoni wali hai, ndipo mtatambua kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi alikuwa hapo alipokuwa akusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao Ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na watu walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote, na basi wao na watu waliokuwa nao wakashuka shimoni wali hai, na nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Na wazee wote waliokuwa kando kando yake wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije ikakutumeza. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Sikiliza, tumeona katika Agano Jipya akizungumzia kuhusiana na fitina, fitina kati ya familia, fitina tunazungumza hapa pia katika Agano la Kale iliyokuwepo dhidi ya mtumishi wa Mungu Musa na ndugu yake Haruni na wengine walivyofitinishwa na kundi la kina Kora na Dathan na wenzake walipoleta fitina. Tunaonyeshwa katika Agano Jipya ya kwamba kabla unyakuo haujaja tena, hii hali ya fitina itajiinua, na hata tumekuwa tukiona katika baadhi ya makanisa. Nimezungumza hata leo, inawezekana kanisani kwenu kuna hali kama hii imetokea na inaendelea kutokea. Inawezekana pia katika kanisa ambayo tupo hii fitina imekuwa ikionekana na watu wanaona ni sawa tu, na wanaona wanajihesabia haki na utakatifu. Na tunaona katika Agano la Kale hukumu ambayo Mungu aliruhusu kupitia mtumishi wake Musa ili watu wapate kujua huyu ni Mungu amefanya ama hichi ni kidole cha Mungu. Lakini tujue kwamba Biblia inaniambia Mungu ni yeye yule jana na hata milele, hajawahi kubadilika. Bwana wetu ni yule yule. Kwa hiyo bado anaweza kufanya leo katika hiyo taasisi yenu, katika ile kanisa lenu, pale mnaposhindana na mtendakazi wake ambaye Mungu amemweka. Tumezungumza hiyo, lakini sitaki kukuhukumu wala kutoa kibali kwamba Mungu atafanya hivyo, lakini tunaona tulipokuwa tunasoma katika ya maandiko, nyakati tunazoishi ndio nyakati hizi ambazo adui Ibilisi au Shetani amekuja na silaha inayoitwa fitina na kuleta vita na migogoro, faraka na uzushi, husda, wivu na kijicho na mambo yanayofanana hayo katika kanisa. Na bahati mbaya makanisa wengine, kwa sababu sio kukaa katika nafasi, hawajakaa kwenye nafasi zao vizuri katika kuomba na kutafakari, wanasigana, wanapambana wao kwa wao na kudhani ni sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaomba kwa ajili ya hili jambo ili kuweka sawa, ili tuombe Mungu atusaidie tuweze kujua tunawezaje kushinda ili tusikwame katika hali kama hiyo. Tuombe. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareth, leo katika neno lako umetufundisha kitabu hiki cha Hesabu sura ya 16 baadhi ya maandiko. Umetufundisha pia kitabu hiki cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 21 ule mstari wa 9 umesema, nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina msitishwe, msitishwe, maana haya hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji sasa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunaamini katika jina lako Yesu Kristo ya kwamba tunaishi katika hali ya ushindi, na tunaamini katika jina lako Yesu Kristo ni kwamba wewe unatuonyesha viashiria ama dalili za kabla ya unyakuo, na tunaona dalili hizo zinaonekana katika makanisa yetu, tunaona katika nyumba zetu za ibada, tunaona katika familia zetu kati ya kaka na dada au dada na kaka, tunaona kati ya jirani na jirani, rafiki na rafiki. Mambo haya yamekuwa yakiongezeka kila leo, fitina ikikuwa kwa kiwango cha juu, faraka na mazushi. Bwana wa majeshi Yesu Kristo, uliyetupa neema ya kufahamu haya mambo, tunaomba kwa nguvu ya neno lako tuoneshe jinsi ya kuweza kukabili, tupe maarifa na ufahamu jinsi ya kuweza kushinda hiyo hali, ili tusimezwe na hizo fitina na hivyo vita. Bwana, tusije tukaangamia au kuangamizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa jina lako Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, ninaomba juu ya kanisa fulani, juu ya taasisi fulani, juu ya familia fulani. Bwana, ile amani yako inayopita amani zote iwepo katika hiyo familia, katika Yohana 14 mstari wa 27. Natuma kwenye kanisa hilo, natuma kwenye kanisa ambalo tuko nalo, natuma kwenye jamii, natuma kwenye mtaa, kitongoji, nchi, taifa, bara na maeneo mbalimbali. Neno lako likalete amani na utulivu katika maeneo, watu wakapate kutengeneza na kusameheana na kunia mamoja katika jina lako Yesu Kristo, na kuacha
Kuacha uovu na kuacha mashindano, na kila mtu akajue nafasi uliyomwekea Bwana, aweze kuwa katika nafasi yake na kuishi na kuondoka na kiburi. Bwana Yesu Kristo, tunaomba katika jina lako Yesu Kristo ukatengeneze. Ninatuma neno lako linaleta kuokoa, Zaburi 107 mstari wa 20, likatende mambo makuu juu ya hizo familia, juu ya hayo makanisa, juu ya hizo huduma, juu ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, Mkoa kwa mkoa, jiji kwa jiji, taifa kwa taifa, bara kwa bara. Bwana ukatende katika jina lako Yesu Kristo majira haya kivyote. Natuma katika pande zote kuu nne za dunia, Amerika ya Kati ama Latin America, Amerika ya Kusini ama Latin America, natuma huko Australia, natuma huko Afrika yote, natuma Asia yote, natuma Ulaya yote, natuma katika jina Yesu Kristo Antarctica, natuma kule mabara yote saba kwa jina lako Yesu Kristo. Asia ukaangalia na kufungua na kuyaponya kivyote katika jina lako Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni mimi kuhani wa kifalme na mtumishi wako Allista Albano kutoka Gombo Maranatha, nikitamka amani yako inayopita amani zote iwe juu ya hizo familia sasa na hata milele. Amen.